Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Bibi kizee mmoja, ajuza mmoja aliyekuwa na mguu wa tatu mkongoja wake, fimbo lake, amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ud'u Allah an yudkhilani aljanna, niombee kwa Allah aniingize peponi. Kipi sasa kilichotokea? Yapi sasa yaliyojiri? Akaanza kumtania, subhanallah, akamwambia ya umma fulan, ewe mama fulani, innal jannata la tadkhuluha ajuzun, ukaye ukifahamu peponi ajuza hawezi kuingia. Bibi kizee aliyejiishia peponi haingii. Kisha akanyuti, akaskuti, akanyamaza. Bibi akafanyaje? Fawallat tabki, bibi akageuka analia, ole wangu mimi, sijui huko niendako, Mtume kaniambia sitoingia peponi mimi. Akacheka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia masahaba zake, nendeni mkamwambie yule bibi Mtume anasemaje, akhbiruha, mwambieni Mtume anasema annaha la tadkhuluha wa hiya ajuzun. Sijakusudia hivyo alivyoelewa yeye, nakusudia hivi, peponi utaingia, kamwombea dua njema kuingia peponi, lakini hautokuwa na miguu mitatu kama hivi na mgongo umepinda. Peponi hawatoingia wazee, yaani hatutokuwa wazee, umri utarejeshwa. Katika hadithi iliyo sahihi, umri wa watu wa peponi wote miaka 33, Sheikh. Na watu wa peponi wote kila mmoja ana mathna, bi mkubwa na bi mdogo, na kila mmoja wetu atapewa nguvu za kiume sawa na wanaume 100, wanaume ngangari, sio wanaume walkasusi. Kwa hiyo jinsi anavyojua kuzungumza na watu, huruma, ucheshi, upendo na mzaha pia alikuwa nazo. Si kwamba alikuwa hatani, anatania mwenyewe akasema mimi sina matani ya kipuuzi, nikitania natania jambo la haki. Na ndipo akamwambia huyu mama, peponi hatoingia bibi kizee. Hakumwambia hutoingia peponi, hatoingia mzee. Bibi akaelewa hivyo alivyoelewa, akamwambia masahaba, nendeni mkamwambie kanielewa vibaya, insha Allah ataingia, lakini hatokuwa katika hali hii ya uzee na uajuza. Kama hili alitoshi, ndugu zangu, njoo sasa uone Mtume sallallahu alayhi wasallam namna watu wake walivyomkosea. Alitumwa kwa watu wake, kwa Makuraish, na ametumwa kwa ulimwengu mzima. Ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaikum jamia, waambie enyi watu, hakika yangu mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote. Mtume pekee aliyetumwa kwa walimwengu mzima ni Muhammad babu. Tena ametumwa kwa athaqalaini, wanadamu na majini, awaongoze waache madhambi, waache kukosea, waache kufanya maasi. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam suali zito sana. Al-Imamu al-Bukhari anatusimulia hadithi hii na ametupokelea katika sahihi yake kwa nambari 3231, na al-Imamu Muslim pia anatupokelea katika sahihi yake kwa nambari 1795.
Bibi Aisha anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Ewe Mtume wa Allah, hebu niambie, kuna siku ngumu ulioishi ndani yake kama vita vya Uhud, kama siku ya vita vya Uhud? Unajua yapi yaliyomkuta katika vita vya Uhud? Vita vya Uhud, Mtume alipasuliwa kichwa chake, damu iliroa, alirowesha mwili wake wote kwa damu yake tukufu. Vita vya Uhud, Mtume alivunjwa, aling'olewa meno, kaondoka duniani jino moja hana. Vita vya Uhud, ami yake Hamza, baba yake mdogo toka nikutoke, ameuawa na maini yake akaliwa. Vita vya Uhud alikosa masahaba takriban zaidi ya 70. Alikuwa na stresi kubwa sana, mpaka pakatoka uvumi kwamba Mtume ameuawa na yeye katika vita vya Uhud. Ya Rasulullah, hivi kuna siku ngumu kwako kama siku ya vita vya Uhud? Aisha anauliza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia vita vya Uhud vilikuwa ni cha mtoto. Hakuna siku nimepata stress, dhiki, tafash, huzuni, mnyonge. Sikiliza, anamwambia laqad laqitu min qaumiki ma laqitu wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba. Ewe Aisha, yamenipitia mengi mengi, yamenikuta, nimepata mapigo mazito mazito. Hakuna siku nilipata pigo nzito kama siku ya Al-Aqaba. Yapi sasa yaliyokukuta ya Rasulullah? Anasema idh aradtu nafsi ala ibni Abdi Yalil ibni Abdi Kulal. Ametoka Makka, walimfurumusha, akafika Taif, waliungana ndugu zangu, wakamwita mudhammaman, mtu wa hovyo kabisa, wakamwita mwenda wazimu, wakamwita mchawi. Kelele zimekuwa ni nyingi, watu wakakusanyika dhidi yake. Amepigwa mawe mpaka viatu vyake vimeroa kwa damu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema nimejikuta mpweke, wamenitoa katika mji wangu niliozaliwa, mji wa Makka, nafika Taif napigwa mawe, sina pa kwenda, kila mtu kafunga nyumba yake, sijui nitakuwa mgeni wa nani. Ndipo nikaenda katika nyumba ya Ibnu Abdi Yalil Ibni Abdi Kulal, nimepiga hodi, nikaomba msaada, nikaomba ulinzi, nikaomba hifadhi. Falam yujibni ila ma aradtu, wakanitolea nje. Fikiria wewe, huko nyuma kuna maelfu ya watoto na vijana, wanaume na wanawake, wanakukimbiza, wanakupigia kelele ya mwenda wazimu, kelele ya mchawi, kelele ya mwanga, alafu nyumba zote zimefungwa, pa kwenda huna, damu zinakutoka mwili mzima. Anasema nilipoona nyumba zote zimefungwa, sitakiwi, anasema nimetoka, fantalaktu wa ana mahmumun ala wajhi, nimetoka ili hali huzuni imetawala nafsi yangu, uso wangu umezodoka, uso wangu umejaa huzuni na stresi na dhiki na tafash. Nimejikuta natembea. Falam astafiq illa wa ana biqarni thaalib, falam astafiq illa wa ana biqarni thaalib. Tahamaki, nimejikuta nimekata kilomita nyingi sana. Tahamaki, stresi zinaanza kupungua, najikuta nimefika eneo la Qarnu Thaalib. Kafika mbali, kumbe alikuwa hata hajui kama anatembea.
Ana mawazo maskini. Farafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa changu nikasema, ala, kumbe niko eneo hili, kumbe nimefika mbali kwa ngoko, kwa mguu. Faidha ana bisahabatin qad adhallatni, tahamaki naona wingu linashuka linanikinga na jua. Fanadhartu, nikatazama wingu, faidha fiha Jibrilu alayhi salam, tahamaki wingu hilo, kumbe Jibril alayhi salam ndiye yumo ndani ya wingu. Komando Jibril mwenye mbawa 600, mkuu wa malaika, mwamba wa miambani, kashuka haraka kumfariji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema nilipotazama wingu na Jibril nimemwona live, sahiba wangu, rafiki yangu, mwalimu wangu. Fanadani, akanita, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha azza wa jalla qad sami'a qawla qaumika laka, hakika ya Allah tayari amekwisha sikia majibu ya watu wako kwako. Wama raddu alaika, hakika ya Allah amekwisha sikia kauli ya watu wako juu yako, walivyokutukana wakakupaka matope, mchawi, mwanga, msema uongo, mpenda wanawake, mtu wa hovyo, yote haya akayasikia. Wama raddu alaika, na majibu waliokupa. Waqad ba'atha Allahu malaka aljibal, hapa ninaye malaika wa majabali, malaika anayehusika na milima na majabali, huya hapa ninaye. Litamurahu bima shi'ta fihim, Allah anakwambia toa amri tu awateketeze. Kisha anasema malaika wa majabali akanisalimia. Fanadani malakul jibal, malaika wa majabali na yeye akanisemesha, akaninadi. Fasallama alayya, akanisalimia. Thumma qal, kisha akaniambia, ya Muhammadu, ewe Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka, hakika ya Allah amekwisha sikia yote waliokuambia watu wako. Wa ana malakul jibal, na mimi ndio malaika ninayehusika na milima. Waqad ba'athani rabbuka ilaika litamurani amraka wa bima shi'ta, Allah kanituma kwako, kaniambia nije nikusikilize unaniamrisha nini. Toa amri tu, toa amri. In shi'ta atbaqtu alaihim al-akhshabaini, ukitaka toa amri. Si Makka katikati ya milima miwili, mlima mkubwa wa kulia, mlima wa kushoto, wao wanaishi katikati. Anasema mimi ndio ninahusika na majabali, niyakamate hivi, niyasogeze, niwabamize kama chapati, niwamalize kabisa. Toa amri, wewe si wa kufanyiwa hivyo, hawana adabu hawa. Nipe amri nikamate milima miwili kisha niwabamize, niwasage sage. Ungekuwa we mimi au wewe, afadhali watanikoma malizao. Alisemaje? Damu zinamtoka, huzuni imeenea katika mwili wake, mpweke, hana mtu. Anasema bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha la yushriku bihi shay'a. Hapana, hapana, malaika wa majabali, usifanye hivyo. Hapana Jibril, usiwaadhibu, hawajui watendalo. Kama wao wamenikataa, nataraji Allah atatoa katika migongo yao vizazi vitakavyomjua Allah na vitakavyomwabudia Allah na wasimshirikishe na kitu chochote. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu.